Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Hamisa, kuna picha yake nyingine hapa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, ni mapozi tu hapa amebadili. Na hapa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje, why should I have to worry? Huyu akaja akasema kwamba my classmate, enjoy your life mama, I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba looking nice. Huyu akasema kwamba we Hamisa wewe. Huyu akasema pia kwamba the one and only Hamisa Mobetto. Kwa sasa kwamba hello da we mtoto mshununu. Kwa sasa kwamba uko sexy sawa bwana. Akasema pia kwamba pole kwa uzuri mwaya. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, Hamisa rudi sasa. Huyu akaja akasema mitungi ya shisha ipo ya kutosha bei kitonga. Kwa sasa kwamba haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba mama wawili. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwambino kakosea sana kuiacha hii pisi. Diamond Platnumz yeye kila sehemu tu kutokana na mashabiki ambavyo anasema. Kienda kwa Tanasha watu ni hivyo hivyo, anasema Diamond ana akili kweli. Aliachaje mwanamke kama huyo? Kienda kwa Zari, Diamond ni timamu kweli, aliachaje mwanamke kama huyo? Kienda kwa Hamisa, Diamond ana akili kweli, aliachaje mwanamke kama huyo? Kienda kwa Zuchu, Diamond ana akili kweli, kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Kienda sijui kwa, yani hivyo kila mmoja ana base kula ambako anapokubali zaidi. So watu wanasema Hamisa, Diamond Platnumz hakupaswa kumwacha Hamisa kabisa kwa sababu ni binti mrembo sana. Au akaja akasema pia kwamba salamu alaikum. Huyu akaja akasema pia kwamba vimba Hamisa my love. Huyu akaja akasema komesha dada kwa hiki moja za moto. Akasema kwamba the queen in the back. Keep enjoying, life is too short Hamisa. Kwa sababu kwamba nyie. Akasema kwamba saving hotness. Huyu akaja kwa hiki moja za love. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba tuko bwana ameandika matusi kidogo hapa. My role model. Huyu akasema kwamba garbage ina kwamba cabbage inakata kilo 4 na kwamba cabbage inakata kilo 4 na kitambi aina zote hadi kitambi cha uzazi ndani ya siku 7 tu. Okay. Kilo 4 hapa alikuwa ameisha kilogram. Sawa. Sasa kwamba tushakoma mama. Tushakoma mama yetu, no comparison. You are so beautiful. Au akaja akasema kwamba Mobetto fans gonga like hapa. Kwa sababu kwamba queen amongst all. Kwa sababu kwamba bado najiwazia tu, okay. Akasema kwamba beautiful with brain. Kama bwana Hamisa ndo wale ma beautiful with brain. Huyu akaja akasema Hamisa eti siku hizi nao wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana omba baraka za Mungu tu. Anasema kwamba adui watakupenda wenyewe. So anamaanisha nani? Wasafi family au wanani? Anasema kwamba siku hizi eti na wao pia wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana omba baraka za Mungu tu, adui watakupenda wenyewe. Kwa sababu kwamba adui wameweka silaha zao chini. Alafu akaweka emoji za kucheka. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba my queen Zuchu, my queen Zuchu. Okay, by the way. Bwana akasema kwamba umeanza Mama Dailani. Huyu akaja akasema tulimisi sana Shegesha. Mimi napenda mambo haya. Anasema ni smart kila sehemu. Anasema pambe tu. Yani ni lady in anasema yani ni lady in nini? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba micha wake I love you so much. Kwa sababu kwamba mama Domo ni mzuri. Mama Domo ni mzuri. Yakasema pia kwamba need to come visit soon.
Yakaja akasema pia kwamba naomba nikutumie zawadi Hamisa kama hutojali. Hawa ni watu ambao wanampenda na kumkubali Hamisa. Wanamwambia Hamisa please, tunaomba tukutumie hata zawadi tu. Akasema pia kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Hapana bwana Hamisa, hapana bwana Hamisa. Huyu akaja akasema beautiful lady, kaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba oh, kwani Hamisa uko wapi mama? Huyu akaja akasema wacha tunile kwa macho aisee. So huyu hapa anavutiwa kweli kweli na Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo, huenda hana faranga, huenda hana nini. So anasema wacha tuwaishie kula kwa macho na kula kwa macho ntirinti. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ndo naenda kukopa mkopo, oya niombeeni. Huyu akasema pia kwamba hapo wapi Hamisa, nataka nije kupiga picha na wewe. Kwa sababu kwamba we kitoto kichafu hawezi kukujibu, huna brand. Kwa sababu kwamba mdada unayesoma hii comment nishakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba rorimodo wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje Hamisa wangu. Huyu akaja akasema superstar wangu bi mzuri. Yes baby enjoy to the fullest. Kwa sababu kwamba Hamisa, yani we ni mzuri sana we Hamisa, mpaka huwa nalia peke yangu. Kukosa hela huku, vitu muhimu tunaishia kuviona tu kwenye TV. Sasa huyu hapa anasema Hamisa ni mrembo mzuri kweli kweli. Fika sehemu mpaka huyu jamaa anadai waga analia peke yake. Kwa sababu hana hela angekuwa na Hamisa. Kwa sababu kwamba that great sister. Huyu akaja akasema pia kwamba wow, so amazing.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.